Sasa watoto hawa nilikuwa nakaa nao nyumbani kwangu pamoja na mama yao. Kwa mazingira tulionayo yalikuwa mazingira magumu kweli, naona tena ya porini, ni hatari sana. Ndio maana Afande Azizi alikuwa ananilinda kila muda, yaani tukiamka tu asubuhi ameshafika, yani mpaka na jioni ananilinda, yani kila muda. Naona kila siku alikuwa hapa anawaletea na chakula, maandazi nini watoto, yani alikuwa kama watoto wake kabisa na yeye. Ndio maana na hilo nashukuru. Ndio maana nimeamua kwamba waende shuleni nisaidie kwa mazingira nilionayo huko.
Nashukuru sana leo tarehe 2 mwezi wa 8 2024, asubuhi hii tumepokea watoto hawa. Walikuwa wanaishi na wazazi wao kama ilivyo kawaida, lakini kutokana na hali ambayo imekuwa sio njema sana, na sasa kufuatia tukio lililotokea kule Bukoba kwa watoto wenye ulemavu wa ngozi, tulilazimika sisi kama wilaya kupitia jeshi la polisi hususan ofisi ya OCD kuanza zoezi la uratibu na utambuzi wa watu wote wenye ulemavu wa ngozi kwenye wilaya yetu. Katika kufuatilia na kufanya utambuzi huo, tuliweza kubaini pia familia ya Bwana Abel Masanja ambaye ni mkazi wa kata ya Mwandu, wilaya ya Kwimba, kuwa ana watoto hawa wawili ambao ni walemavu wa ngozi kwa maana ya albino, na walikuwa wanaishi kwa kweli kwenye mazingira hatarishi. Kwa hiyo niliweza kuagiza jeshi la polisi pamoja na kutafuta wadau mbalimbali ili kuweza kuwasaidia hawa watoto. Kwanza wapelekwe kwenye mazingira ambayo watalelewa vizuri na kutunzwa, lakini na kuweza kuanza kupata elimu. Kwa mfano huyu binti anayeitwa Katerina kusema ameshafikia saizi umri wa kwenda shule. Kwa hiyo leo zoezi hilo limekamilika na vifaa vyao vyote ambavyo vilikuwa vinahitajika kwenye kituo chetu cha kulea watoto kule Misungwi Mitindo, na wako tayari kwa ajili ya kupelekwa huko. Sisi tumedhamiria kwenye wilaya hii kuhakikisha kwamba wananchi sio tu watoto wenye ulemavu wa ngozi, wananchi kwa ujumla, jeshi la polisi linafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba usalama wa raia na mali zao unakuwa mkubwa, lakini ni pamoja na kuwasaidia watoto kama hawa ili waweze kupata elimu nzuri.
Katika kata yangu ya Mwandu nilifanya organization na viongozi wangu wa kijiji na vitongoji, nikatembelea kata yangu na vijiji vinne. Nilipofika kata ya Mwandu, kijiji cha Mwandu, kitongoji kinaitwa Nyamiseria, kiko porini kidogo, ndipo niliwabaini watoto hawa wawili. Mmoja anaitwa Katarina Abeli Masanja, huyu ana miaka 6, huyu ni Msukuma na mtoto anaishi Nyamiseria pale kwenye kitongoji cha Nyamiseria. Mwingine anaitwa Monica Abeli Masanja, huyu ana miaka 4, ni Msukuma pia na anaishi maeneo hayo ya kitongoji cha Nyamiseria, kijiji cha Mwandu, kata ya Mwandu. Mazingira kwa wanaishi kwa kweli magumu, wazazi wao uchumi wao ni mdogo sana, wanaondoka wote wanawaacha. Basi mimi kama polisi kata nikachukua majukumu ya kutekekea watoto wao muda mara kwa mara, pamoja na kusisitiza elimu kwa wananchi ya kuwalinda watoto wao mara kwa mara.
Kimsingi haya ambayo yameongelewa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya usalama wa wilaya pamoja na huyu mkaguzi msaidizi Azizi wa kata ya Mwandu, haya yote ni utekelezaji wa maelekezo ya viongozi wetu wa kitaifa ambayo yametolewa na Mheshimiwa Rais, lakini pia yalitolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini msisitizo mkubwa tena ulikuja katika utekelezaji wa hayo maelekezo kutoka kwa mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania, lakini vile vile kamanda wetu wa polisi mkoa wa Mwanza amekuwa akituita mara kwa mara kwenye vikao vyake kusisitiza utekelezaji wa maelekezo ya kuwalinda watu wenye ualbino, kuhakikisha muda wote wako salama. Sasa moja ya maelekezo ambayo tumekuwa tukipewa mara kwa mara ni kuwatambua wanakoishi na mazingira yao, kujua changamoto za kiusalama maeneo wanayoishi. Azizi amefanya kwa vitendo, ameenda kwenye kata yake, amewatambua watu wenye albino, amewapata, akatambua mazingira yao wanayoishi, akagundua ni hatarishi, akachukua hatua ya kuwatafutia wadau wapate angalau mahitaji yao ya msingi ya kwenda shule ya Mitindo ambako tunapeleka kule. Kule kuna shule ambayo inatoa, shule ya msingi inatoa Elimu maalum kwa watu wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo kule wana mazingira ambayo wameandaliwa mazuri sana. Wana ulinzi mzuri, jeshi la polisi linatoa ulinzi pale masaa 24. Kwa hiyo wanakopelekwa ni sehemu ambayo ina usalama mkubwa. Na hiyo ni moja ya mbinu za kuwalinda hao wenzetu wenye ualbino.